Kila siku Ijumaa, Alhamisi, Jumamosi ndio usiseme, Jumapili balaa, Jumatatu hawana weekend wao, wanakutana na audience ya watu, wanakutana na watu, na tukiwatumia vizuri hao watu tunaweza tukatanua wigo mkubwa sana. Tukakutana na Mama Angelele, naye nikamwambia jambo hili, na bahati mbaya zaidi hao watu niliwaambia jana usiku na wameitikia wito. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Naomba tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais zifuatazo. Moja, umeenda kuiokoa industry yote kwa ujumla bila kujali huyu msanii mchanga, huyu msanii mkubwa, huyu msanii mdogo. Kauli yako unayosema kule ni kauli ya Mungu, ni kauli ya Dr. Samia, mama mlezi wa taifa hili. Kauli hii haina siasa. Kama wewe ni msanii uko Chadema, mama anaangalia afya yako kwanza, ndio ukafanye siasa zako. Kama wewe msanii uko Chama cha Mapinduzi, mama anaangalia afya yako kwanza, ndio ukatangaze sera ya Dr. Samia. Na kama wewe huna chama kabisa, mama anaangalia afya yako ili uishi vizuri na familia yako. Tumekuwa katika mikingamo tofauti, lakini jambo la afya halina mikingamo. Jambo la afya ni uthibitisho wa kupata taifa lenye watu wenye akili. Dr. Kisenge, wewe ni shahidi, taifa letu linaelemewa na watu wenye afya ya akili wote pamoja na mimi. Tumekuwa na watu tunafuatilia maisha ya watu, tumekuwa na watu wachoyo wa mafanikio ya watu, tumekuwa na watu wanachoyo tu. Kwa nini Dokta? Kwa nini Mapana? Kwa nini Grevas? Kwa nini Steve? Hiyo ni afya ya akili. Na afya ya akili unapokuwa nayo ndio yanatibuka mangine. Sasa hivi watoto wanaopata kisukari, watoto wanaopata moyo, watoto zamani haya magonjwa tuliita magonjwa ya utu uzima. Sasa hivi sio magonjwa ya watu wazima tena, ni magonjwa ya kuanzia watoto wadogo mpaka kwenda juu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana Wizara ya Afya na kukushukuru sana Dr. Peter na kuahidi, na nawaahidi wasanii wa Tanzania na naahidi, na ukituahidi wewe hapa branch zako za Mwanza, manake tukisema peke yake mkoa wa Dar es Salaam tuna wasanii Mwanza kule, tuna wasanii Tabora, tuna wasanii Iringa, tuna wasanii lakini vile vile tuna wasanii wenzetu Zanzibar. Nichukue nafasi hii kuwaombea nao nafasi kama hii, wanapopata nafasi, kama kuna nafasi ya kuvuka kutoka Iringa kuja kupima moyo, basi viongozi wetu hawa wawasajili ili nao wapate huduma hii kwa wakati. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais tena na tena na tena. Fursa hizi toka tumepata uhuru hazijawahi kutokea. Tunapimwa matende, tunapimwa kwa sababu matende hata kwa mganga unapimwa, unaambiwa wiki ijayo hiyo balaa. Lakini kupimwa kweli afya kabisa, afya kabisa sio jambo la mchezo. Na mimi niwaombe sana wasanii, kuna vitu vya kuchezea, kuna vitu vya kuvikimbia, kuna vitu vya kuviignore, lakini usiignore afya yako kamwe. Usichezee afya. Afya haina mganga. Mganga wa afya ni Mwenyezi Mungu na Dr. Peter Kisenge. Basi mganga wa afya yako ni leo Dr. Samia Suluhu Hassan amewaonyesha njia wasanii wa Tanzania. Muonyesheni Dr. Samia asante yenu kwa kujitokeza kwa wingi. Msipojitokeza kwa wingi, msizani atakapotokea mtu anapata maradhi ya moyo alafu mkatuita leaders kuchangia, tutauliza na tutawauliza BASATA na bodi ya filamu, je, huyu ni mwanachama wenu? Ndiyo. Alikwenda kupima? Hapana. Tunachanga kufanya nini? Tutatumia tu ile kauli la milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, au inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana dokta. Nimekuwa nakusumbua mara kwa mara. Niliahidi kwa marehemu rafiki yetu alifariki juzi hapa, Fred, uliona nilivyokuwa nakusumbua, nilikupigia simu mpaka usiku wa manane ulipokea, nikikwambia kwamba hali ya Fred, naomba unisaidie huyu kijana. Ulitusaidia mimi pamoja na mwana FA, ulitusaidia bodi ya filamu, uliisaidia BASATA, uliisaidia familia ya Fred, na mpaka juzi katika msiba ule walikutaja kama shujaa wao namba 3 ambaye uliweza kutaka kuokoa maisha ya Fred. Na nukuu ulichoniambia kwa Fred, Steve, dawa hizi alizokuwa anatumia mgonjwa huyu, la hasha, ngoja nimbadilishie atapona. Tukimtanguliza Mungu mbele.
Ulinipa tumaini la Kristu, ulinipa tumaini la kumuona Dr. Samia mbele akiwa amempa kazi mtu mwenye unyenyekevu na hofu ya Mungu, na si mwingine ni Dr. Peter Kisenge. Kazi za kumtibu binadamu ni kazi ambayo kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukijiuliza leo, niwaambieni nyinyi, nani alitengeneza kifaru kwenda kuua tembo? Nani alitengeneza risasi kwenda kuua tembo? Nani alitengeneza silaha yoyote kwenda vifaa vyote hivi vimetengenezwa kwa sababu ya binadamu. Sisi tunaishi tu, lakini rohoni mwetu tuna mambo mengi tunayotembea nayo. Na ndio maana sasa hivi ukimkuta mtu ananenepa, muombee Mungu. Usizani ananenepa tu, sasa ingine ana mambo mengi yanayomfanya kunenepa isipokuwa na roho mbaya. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana Dokta, nikushukuru Dokta Mapana, dhamira yako ni kubwa, na mimi nikukaribishe Dr. Peter Kisenge. Siku ya tarehe 24 sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tutakuwa na mkesha wa mwaka wa Christmas. Katika mkesha ule Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, amewaita walemavu zaidi ya 600 ukumbi wa Diamond Jubilee. Walemavu wale pale tutakaa nao kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Wengine watapewa wheelchair, wengine watapewa fimbo, wengine na tutakula nao pale, tutakunywa nao, tutasherekea nao kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa. Nawe nakukaribisha uwe nafsi katika kuwapa motisha wale walemavu, nao waone wako katika nafasi ya kuja hapa kwako. Nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru wageni waalikwa, hususan Mheshimiwa Mapana. Ulikuwa na kikao leo, umenipigia simu toka saa 2 asubuhi, nakuja, nakuja Steve, nakuja, nakushukuru sana. Nikushukuru Njewele, umekuwa mtu mzuri katika kuhakikisha unamsaidia rais. Sio lazima uwe mteule wa rais. Wote hapa tuliokuwepo sisi ni wateule wa rais, kwa kuwa tunaishi taifa lenye amani, utulivu na mshikamano. Kwa hiyo kila mmoja atakayeleta viashiria vya ugomvi, viashiria vya kutofautiana, viashiria vya udini, ukabila, tumpinge, tumbeze na tumuone huyu ni limbukeni. Dr. Samia yeye sera yake ni moja tu: umoja, utulivu, mshikamano, maendeleo, weledi, na tuitangaze Tanzania yetu. Nimshukuru Gervas, umeingia juzi juzi, hata wiki huna, lakini unaonyesha mshikamano wako na wasanii wako. Nenda kaitengeneze bodi, kaonyeshe uwezo wako, tunaamini katika wewe, unajua mpaka inapitiliza. Nikushukuru ndugu yangu Mwakajumba, ni ukweli usiofichika, mlijificha sana, na bahati mbaya wengine tulikuwa tunaogopa tukiamini mnapoongoza harusi mnatamani muongoze na taasisi yenu, kumbe la hasha, ni akili zetu tu. Basi tunaomba tushirikiane, tuongoze katika kuhakikisha tunahamasisha upendo, mshikamano, tumsaidie Dr. Samia. Peke yake hatoshi,